Liweje kaburi bila mfu? Jamaa wa Brownson Kahindi walibaki kustaajabia baada ya yeye kuchimba kaburi ilhali hakuna yeyote alikuwa amesikia habari za mtu kufariki.
Sasa sikujua kwamba hiyo shimo ni ya nini, na hata hivyo kwamba nilipokuja muuliza bibi yake akaniambia hata mimi nashangaa.
Yadaiwa kuwa Kahindi aliamua kuchukua hatua hiyo baada ya kutofautiana na mamake, na alipoulizwa atakayezikwa kwenye hilo kaburi aliwaambia waliomuuliza kuwasubiri wajionee.
Kulikuwa kuna kaburi nyingine hapa kando, alafu hiyo shimo ikachimbwa hapo kando. Sasa siwezi kujua kama ilikuwa iko na dhamira gani ile shimo.
Hata hivyo, mkewe hakuwa wazi kuhusu madai haya.
Mimi hao watu siwajui, na nilipomuuliza mzee wangu kuwa shimo ni la nini, hakuniambia kuwa shimo linachimbwa kwa sababu gani.
Maafisa wa usalama walifaulu kumkamata na kumfikisha mahakamani leo hii, lakini akaachiliwa baada ya kukubaliana na mamake kuwa wangesuluhisha tofauti zao nje ya mahakama. Haijulikani ni nani ama nini itazikwa kaburini humo, labda mchanga utafaa. Victor Uwetende, Citizen Nipashe.